Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi naitwa Mtume Joseph Julius Goliama,
My name is Apostle Joseph Goliama,
kiongozi wa taasisi ya urejesho wa kanisa.
a leader of the Church Restoration Foundation.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved viewers,
leo hii ninawaletea ushuhuda.
today I bring forth a testimony to you.
Ushuhuda huu ni kujibu maombi ambayo Yesu Kristo Bwana wetu aliyaomba kwa Baba yake katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17
This testimony is to answer the prayers that Jesus Christ our Lord has prayed to his Father in the book of John chapter 17 verse 3.
mstari ule wa 3. Yesu Kristo anasema,
Jesus Christ says,
na uzima wa milele ndiyo huu,
and this is the eternal life, that they may know you, the Lord only true God,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
and Jesus Christ whom you have sent.
Ndugu zangu wapendwa, Yesu alimuomba baba yake
My beloved viewers, Jesus Christ asked his beloved Father, telling him his Father and telling people that the eternal life is this, that they may know you, the only true God, not known to know you, but also know the one that God has sent.
akimwambia baba yake na akiwaambia watu, uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, sio wakujue wewe tu, bali wamjue yule ambaye Mungu amemtuma. Ndugu zangu wapendwa, miaka mingi iliyopita Mungu alinitokea, Mungu alijitambulisha kwangu.
My beloved viewers, many years ago, the Lord has appeared to me. The Lord introduced himself to me.
Ndugu zangu wapendwa, ninakumbuka siku hiyo, ilikuwa yapata saa 6 kuelekea saa 7 mchana.
My beloved viewers, I remember that day. It was about the midday. It was about 12.
Nilikuwa naishi Tegeta Wazo Hill.
I was staying at Tegeta Wazo Hill.
Mchana ule ninakumbuka moyo wangu ulianza kuwa mzito sana, kama vile mtu aliyetenda dhambi.
In that afternoon, I remember my heart started feeling heavy, as if someone who has sinned against God.
Ndugu zangu wapendwa, nilianza kutubu mbele za Mungu.
My beloved viewers, I started repenting before the Lord.
Sikujua nimekosea nini, lakini moyo wangu ulikuwa unashuhudiwa
I did not know what I wronged God, but my heart was feeling that I've wronged God.
kwamba nimetenda dhambi. Nilianza kujitakasa.
I started sanctifying myself.
Nyumba ambayo nilikuwa nakaa ilikuwa na vyumba viwili na sebule.
The house that I was dwelling on, it has two rooms and the living room.
Nilikuwa natoka chumbani,
I was coming from the
living room, nilikuwa natoka chumbani, chumba ambacho nilikuwa nalala.
living room. Sorry, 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 sorry. Sebule mnaitaga nini? Kuna neno.
Nilichokuwa nafanya, nilikuwa ninaomba kutoka chumba kimoja hadi chumba kingine, lakini nilikuwa napita sebuleni.
What I was doing, I was praying from one room to another room, but I was moving on the sitting room.
Wakati naendelea kutubu na kujitakasa, nikitoka chumba kimoja kuelekea chumba kingine, napita pale sebuleni, ghafla niliona mambo yasiyo ya kawaida.
While I kept on repenting and sanctifying myself, moving from one room to another room, moving on that sitting room. All of a sudden, I saw something very strange.
Niliona moshi unaongezeka pale nyumbani.
I saw a smoke increasing at that place.
Kila nilikokuwa napita nilikuwa naona moshi unaongezeka kutoka hali ndogo kuelekea moshi mkubwa.
Whenever I was going, I would see a smoke increasing from small smoke to big smoke.
Hali ile ilinichanganya, nikadhani pengine kuna mtu amekoka moto nje ya nyumba.
That situation confused me. I thought probably someone has been burning something outside.
Kwa hiyo nikasema nitatoka nje kwenda kuangalia, pengine kuna mtu amekoka moto, ndio maana moshi unaingia ndani.
So I said, I'll get out to go and look. Probably there's someone who is burning something outside. That's why the smoke is entering the house.
Ndugu zangu wapendwa, nilitoka nje ya nyumba, nilizunguka nyumba yote, sikuona dalili ya moto, sikuona moto, sikuona dalili ya moto.
My beloved viewers, I got outside the house. I tried to go around the house. I never saw any sign of fire. I never saw fire. I never saw any sign of fire.
Niliwaza, nini hiki?
I thought, what is this?
Wakati ninawaza, nilikumbuka mtumishi mmoja wa Mungu kwa jina la Mchungaji Ngwejela.
While I was thinking, I remembered one of the servants of God by the name Ngwejela.
Ngwejela aliwahi kunifundisha dalili au alama ambazo Mungu huzitumia anapotaka kujifunua kwa wanadamu.
Ngwejela, he taught me one day that the sign or the signal that God may use when he wants to reveal himself to people.
Na moja ya ishara au dalili ambayo Mungu huwa anaitumia kujifunua kwa wanadamu, aliniambia ni moshi.
And one of the sign or the signal that God uses to reveal himself to human, he told me that it's smoke.
Sio moshi tu, lakini pia aliniambia wingu,
It's not just smoke, but also he told me that about the cloud.
lakini pia alinieleza Yesu Kristo wakati anabatizwa,
But also he told me Jesus Christ, when he was being baptized, or the dove came upon him.
njiwa au hua alishuka juu yake. Na pia alinieleza mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya kwa wana wa Israeli.
And he also told me many things that the Lord has done to the people of Israel.
Mungu alijifunua kwa wana wa Israeli.
God opened up himself to the Israelites.
Kwa hiyo nilipokumbuka ushuhuda huo, moyo wangu ulinyenyekea, moyo wangu ulishikwa
When I remembered that testimony, my heart was humbled. My heart caught up in fear.
na hofu. Nikasema bila shaka Mungu leo ameamua kujifunua kwangu.
I said, for surely, God today has decided to reveal himself to me.
Wakati ninawaza hayo,
While I was thinking on that, I decided to get back inside.
niliamua kurudi ndani. Nilifungua mlango.
I opened the room.
Nilipofungua mlango na kuingia ndani, nilisikia sauti ya MUNGU akisema nami.
When I opened the door and entered in the room, I heard the voice of God speaking to me.
Nakumbuka ni mara nne.
I remember he spoke to me 4 times.
Aliniambia, mtumishi wangu, mtume wangu, usiogope, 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 usiogope.
I said, my beloved servant, my apostle, fear not, fear not, fear not, fear not.
Ni mimi MUNGU.
It's I, God, today I've decided to reveal myself to you and to introduce myself to you.
Leo nimeamua kujifunua kwako na kujitambulisha kwako. Ndugu zangu wapendwa, nilikuwa pale chini nimepiga magoti.
My beloved viewers, I was here, I was down there kneeling like I'm dead.
Nilikuwa kama vile nimekufa. Sikuwa naelewa kinachoendelea.
I could not understand what was going on.
Wakati niko pale chini, nilisikia sauti ya MUNGU ikisema nami.
While I was there, down, I heard the voice of God talking to me, telling me that, my beloved son, my apostle, I, God, am the one
Iliniambia hivi, mwanangu, mtume wangu, mimi MUNGU ndiye yule ambaye ninyi wanadamu kote duniani, katika mataifa mbalimbali, mnanitafuta sana kwa sababu mnanihitaji, lakini hamjui ya kwamba mnanitafuta mimi, lakini mnanitafuta kwa bidii.
who you men all over the world, in all nations, you are seeking for me because you need me. But you don't know that you are seeking me. But you are seeking me so diligently.
Ndugu zangu, haya maneno yaliyogusa moyo wangu.
My beloved viewers, these words touched my heart.
Wakati naendelea kuyatafakari, MUNGU alisema na mimi tena.
While I kept on meditating on them, God spoke to me again.
Aliniambia, mtumishi wangu, mtume wangu na nabii wangu, mimi MUNGU ndiye yule ambaye ninyi wanadamu
He said, my beloved servant, my apostle and my prophet, I, God, am the one who you human beings or men all over the world, in all nations, you are seeking me so much because you need me, but you do not know that you are seeking for me, though you are seeking for me diligently.
kote duniani, katika mataifa mbalimbali, mnanitafuta sana kwa sababu mnanihitaji, lakini hamjui ya kwamba mnanitafuta mimi, japo mnanitafuta kwa bidii. Nilikuwa nikiwaza sana, nini maana ya maneno haya?
I was meditating on that so much. What's the meaning of these words?
Maneno haya sijawahi kuyasikia, lakini wakati naendelea kuwaza, MUNGU alirudia tena,
These words I've never heard before. But when I kept on thinking, God spoke again.
aliniambia, mtume wangu, nabii wangu, mimi MUNGU ndiye yule ambaye ninyi wanadamu kote duniani, katika mataifa mbalimbali, mnanitafuta kwa sababu mnanihitaji, na mnaponitafuta mnapanda ndege,
He told me, my beloved apostle, my prophet, I, God, am the one who you human beings or men all over the world, in all of various nations, you are seeking for me because you need me. And while you are seeking for me, you take the airplane and move somewhere.
mnaenda huku na huku kunitafuta, mnapanda magari,
You go there and there to seek for me. You take the cars.
mnapanda meli,
You take the ships.
mnapanda treni, mnapanda baiskeli,
You take the trains. You take the motorcycle.
mnapanda wanyama,
You take the horses.
mnakwenda huku na huku duniani, mnakwenda kunitafuta mimi, lakini hamjui ya kwamba mnanitafuta mimi, lakini mnanitafuta kwa bidii.
You go here and there. You are seeking for me. But you do not know that you are seeking me. But you are seeking for me diligently.
Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza,
My beloved viewer that you're hearing from me, I was confused.
nilichanganyikiwa, niliingia kwenye dimbwi kubwa la mawazo,
I entered into the deep thoughts that I was thinking, what the meaning of these words?
nikawa ninawaza nini maana ya maneno haya, nini maana ya maneno haya.
What the meaning of these words?
Wakati ninaendelea kuwaza, wakati naendelea kuwaza, nilijiona nipo katika hospitali ya Muhimbili, na wakati huo huo
Why I continued thinking, why I continued thinking, I saw myself in the hospital, Muhimbili Hospital. On the same time, I saw myself in the hospital of Mwananyamala.
nilijiona nipo hospitali ya Mwananyamala, na wakati huo huo nilijiona nipo hospitali ya Mikocheni.
On the same time, I saw myself in Mikocheni Hospital.
Mbele yangu nilikuwa naona wagonjwa wamelala kwenye vitanda na wengine wamelala chini.
Before me, I saw the sick people laying on the beds and other laying on the floor.
Ndugu zangu wapendwa, nilisikia sauti ya MUNGU ikisema,
My beloved viewers, I heard the voice of God saying, my apostle,
mtume wangu, bila shaka watu kama hawa
surely these people are all over the world.
wako kote duniani, huenda maeneo kama haya
Probably areas like this.
wanakwenda kutafuta nini?
When they go in these places, they go to seek for what?
Wakati nataka kumjibu,
While I wanted to answer him, I understood that I was unable to answer him.
niligundua sikuwa na uwezo wa kuongea, sikuwa na uwezo wa kuongea,
I was unable to answer him.
nilikuwa kama bubu.
I was like a deaf person.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved viewers, the Holy Spirit, the voice, the inner voice spoke to me.
Roho Mtakatifu, sauti ya ndani ikaninong'oneza, ikaniambia, mwambie Mola wako mtukufu
He told me that speak to your God that these people, they are going in these places seeking for life, seeking for life.
ya kwamba watu hawa wanakwenda katika maeneo kama haya, wanakwenda kutafuta uzima, wanakwenda kutafuta uzima. Nikasimama nikanyoosha mikono yangu, nikamwambia, e Mola wangu, watu hawa ninaowaona wanakwenda katika maeneo kama haya, wanakwenda kutafuta uzima, wanakwenda kutafuta uzima wa miili yao, uzima wa miili yao, uzima wa matumbo yao, wanatafuta uzima wa damu, wanatafuta uzima wa moyo, wanatafuta uzima wa macho,
I stood up and I stretched my hands. I said, "Oh Lord, my God, these people that I see, they go in places like this, seeking for life, seeking for life of their bodies, the life of their bodies, the life of their stomachs. They are seeking the life of their blood. They seek the life of their hearts, the life of their eyes, the life of the various organs of their bodies.
wanatafuta uzima wa viungo mbalimbali vya miili yao. Ndugu zangu wapendwa, nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, kumbuka siku zote za maisha yako,
My beloved viewers, I heard the voice of God telling me, remember all the days of your life, I, God, am the life.
mimi Mungu ni uzima, mimi Mungu ni uzima.
I, God, am the life.
Napotafuta uzima, mimi Mungu ni uzima, mimi Mungu ni uzima.
When I'm seeking life, when you're seeking life, you're seeking for me, because I am the life.
Ndugu zangu wapendwa, nikagundua kumbe sisi wanadamu tunapotafuta uzima tunamtafuta Mungu bila kujua.
My beloved viewers, I understood that we human beings, whenever you're looking for life, we are seeking God unknowingly.
Tunapotafuta uzima wa roho
When you are seeking the life of our spirits, we are seeking God unknowingly.
tunamtafuta Mungu bila kujua. Tunapotafuta uzima wa ndoa tunamtafuta Mungu bila kujua.
When we are seeking the life of our marriages, we are seeking God unknowingly.
Tunapotafuta uzima wa ukoo,
When we are seeking the life of our clans, we are seeking God unknowingly.
clan, uzima wa ukoo, tunamtafuta Mungu bila kujua. Tunapotafuta uzima wa kanisa tunamtafuta Mungu bila kujua.
When we are seeking the life of churches, we are seeking God unknowingly.
Tunapotafuta uzima wa taifa tunamtafuta Mungu bila kujua.
When we are seeking life of our nations, we are seeking God unknowingly.
Tunapotafuta uzima wa chama cha siasa
When we are seeking life of the political party, we are seeking God unknowingly.
tunamtafuta Mungu bila kujua. Tunapotafuta uzima wa serikali tunamtafuta Mungu bila kujua.
When we are seeking the life of governments, we are seeking God unknowingly.
Tunapotafuta uzima wa kila eneo la maisha yetu tunamtafuta Mungu bila kujua.
When we are seeking life in any area of our lives, we are seeking God unknowingly.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu ni uzima.
Because God is life.
Nikakumbuka baba wa taifa,
I remembered our late Mwalimu Nyerere, the father of our nation,
father of our nation. Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
the father of our nation, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, he went to England to seek for life.
alikwenda Uingereza kutafuta uzima, alikwenda kumtafuta Mungu bila kujua.
He went there to seek for God unknowingly.
Hakukutana na Mungu, alikutana na mauti.
He did not meet God. He met death.
Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza,
My beloved viewers who are listening to me, God is life.
Mungu ni uzima, Mungu ni uzima, Mungu ni uzima.
God is life. God is life.
Wakati naendelea kutafakari hayo,
While I kept on meditating on that matter, I saw in the spirit, I was taken to a place that I saw many people.
niliona katika roho, nilichukuliwa mpaka mahala ambako niliona watu wengi sana. Macho yangu yalishindwa kuangalia mpaka mwisho.
My eyes could not see all of them.
Walikuwa ni wengi mno, wengi wasio na idadi.
There were so many, many that I could not count.
Upande wa kulia niligundua ni watoto yatima, walikuwa ni watoto yatima.
On the right side, I understood it's the orphans. They are orphans.
Katikati ya wale watu niliona wamama wajane,
On the midst of them, I saw many widows.
wamama wajane.
Widows.
Upande wangu wa kushoto niliwaona wadada wengi, niliona wadada wengi.
On the left side, I saw many ladies. Many ladies.
Wale wadada niliwatambua kama makahaba,
Those ladies, I discovered them as the prostitutes.
nilitambua kama makahaba.
I understood that they are prostitutes.
Nikasikia sauti ya Mungu ikiniuliza, bila shaka watu kama hawa wapo duniani katika mataifa mbalimbali, wanatafuta nini katika maisha yao?
I heard the voice of God asking me, surely these people, they are in the world, in various nations. What are they seeking in their life?
Wanatafuta nini katika maisha yao?
What are they seeking in their life?
Wakati najaribu kujibu, sauti haikuweza kutoka, lakini ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu alinishuhudia,
While I tried to answer, my voice could not come out. But inside my heart, the Holy Spirit spoke to me.
aliniambia, mwambie Mola wako mtukufu, watu hao katika maisha yao wanatafuta upendo, wanatafuta upendo.
He told me, tell your Lord God that these people in their lives, they are seeking for love. They are seeking for love.
Nikasimama mbele za Bwana, nikanyanyua mikono yangu juu mbinguni, nikamwambia Mungu, nikamwambia Mungu, watu hawa katika maisha yao wanatafuta upendo, wanatafuta upendo.
I stood before the Lord. I stretched forth my hands to the Lord. I said, God, these people in their lives, they are seeking for love. They are seeking for love.
Watoto yatima wamepoteza wazazi wao, wanatafuta upendo, wanatafuta mtu anayeweza kuwajali, anayeweza kuwathamini,
These orphans, they have lost their families. They are looking for love. They are looking for someone who can take care of them. Who someone can take care of them and value them and help them to take care of their life.
kuwasaidia kuendesha maisha yao. Wajane
The widows, they are looking for love.
wanatafuta upendo, wamepoteza waume zao, wanatafuta wanaume wanaoweza kuwasaidia kuendesha maisha yao.
They have lost their husbands. They are looking for husbands that can help them to take care of their lives.
Wanatafuta upendo, wanatafuta upendo kwa sababu wamepoteza upendo waliokuwa wanaonyeshwa na waume zao.
They are looking for love. They are looking for love because they have lost love, which has been shown to them through their husbands.
Na hawa makahaba, nikamwambia Mungu, wanatafuta upendo katika maisha yao.
And these prostitutes, I told God, they are looking for love in their lives.
Nikamwambia Mungu, maisha ni magumu, wengi wameingia kwenye tabia hii kwa sababu ya kutafuta upendo, wanatafuta kuthaminiwa, wanatafuta namna ya kuendesha maisha yao.
I told God, life is so hard. Many of them, they have entered this kind of habits because of looking for love. They are looking to be valued. They are looking for ways to take care of their lives.
Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza,
My beloved viewers that are hearing from me, God spoke to me.
Mungu alisema nami, akasema, kumbuka siku zote utakazoishi duniani, mimi Mungu ni upendo, mimi Mungu ni upendo.
He told me, always remember that you're going to live on this earth. I, God, am the love. I am love.
Akili yangu ikarudi, nikashangaa, kumbe duniani tunapotafuta upendo tunamtafuta Mungu bila kujua.
My mind got back and I was wondering, oh, in this world, whenever you're looking for love, we are seeking God unknowingly.
Neno la Mungu linasema Mungu ni upendo, Mungu ni upendo.
The word of God says, God is love. God is love.
Ndugu zangu wapendwa, unapotafuta upendo ndani ya ndoa, ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya kabila,
My beloved viewers, whenever you're looking for love in the marriage, in the family, in the clan, in the tribe, in the political party, in the government, when we are looking for love in the nation, in the religion organization,
ndani ya chama cha siasa, ndani ya serikali, tunapotafuta upendo ndani ya taifa, ndani ya dini, ndani ya taasisi,
in any organization, whenever we're looking for love in the ministry, in the church, we are looking for God unknowingly because God is love.
tunapotafuta upendo ndani ya huduma, ndani ya kanisa, tunamtafuta Mungu bila kujua, kwa sababu Mungu ni upendo, kwa sababu Mungu ni upendo.
Because God is love.
Nilishangaa sana jinsi Mungu alivyokuwa anajifunua kwangu
I was so much wondering the way God was revealing himself to me in the way that nobody has ever told me before.
kwa namna ambayo sijawahi kuona mtu akiniambia. Wakati ninawaza mambo haya, nilichukuliwa mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam.
While I was thinking on these matters, I was taken to the University of Dar es Salaam, and then I was taken to various universities and in various schools in Dar es Salaam.
Baadaye nilichukuliwa kwenye vyuo na shule mbalimbali Dar es Salaam, na mwisho nilipelekwa mahakama ya Kisutu na mahakama ya Kariakoo.
And lastly, I was taken to the Kisutu court and the Kariakoo court.
Swali likanijia, Mungu aliniuliza swali.
The question came into me. God asked me a question.
Watu huenda maeneo kama haya
People go to these places for in people go in various places like this all over the world.
kote duniani, wanakwenda kutafuta nini?
They are seeking for what?
Wanakwenda kutafuta nini?
They are seeking for what?
Wakati nataka kumjibu, sikuwa na uwezo wa kuongea.
While I tried to answer, I was unable to speak.
Sauti ya ndani ambayo naamini ni Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie Mola wako mtukufu,
The inner voice that I understood is the Holy Spirit. He told me, tell your holy God, tell me your Lord God, that people go in these places seeking for the righteousness, seeking for the rights, seeking for their rights, thinking for their rights.
mwambie Mola wako mtukufu. Watu huenda katika maeneo kama hayo, wanakwenda kutafuta haki, wanakwenda kutafuta haki, wanakwenda kutafuta haki zao, wanakwenda kutafuta haki. Ndipo nikasimama mbele za Bwana nikamwambia Mungu, watu wanakwenda chuo kikuu kutafuta haki, haki ya kuwa na elimu.
That's when I stood before the Lord and I told God, the people go to the universities to seek for the rights, the right to be educated.
Wanaamini wakipata hiyo haki watakuwa na maisha bora.
They believe when they get that rights, they'll have a good life.
Watu wanakwenda kwenye vyuo kutafuta haki ya kuwa na elimu, wakiamini wakipata hiyo haki watakuwa na maisha bora.
People go to the universities to go seeking for the right of education. So believing when they get that right, they'll have good life.
Watu wanakwenda mahakamani kutafuta haki zao za namna mbalimbali, wanakwenda kutafuta haki mahakamani, wanakwenda kutafuta haki.
People go to the courts seeking different rights in their lives, seeking for their rights. In the court, they are going there to seek their rights.
Nilimwambia Mungu hivyo, Mungu akaniambia, mtume wangu, kumbuka siku zote za maisha yako utakayoishi duniani, mimi Mungu ni haki,
I told God that way. God told me, my apostle, remember all days of your life that you're going to live on this earth. I, God, am the right.
mimi Mungu ni haki, mimi Mungu ni haki.
I, God, am the right. I, God, am the right.
Ndugu zangu wapendwa, akili yangu ikanirudia, nikasema, kumbe tunapomtafuta Mungu
My beloved viewers, my mind got back to my senses. I say, so if we are, whenever we are seeking for God, we are seeking for the rights.
tunatafuta haki. Tunapotafuta